Wana wa Mungu, niwakaribishe sana katika kipindi hiki ambacho kinarushwa kutoka katika kanisa la Eden Park lililopo Mbagala Kuu, njia ya Ng'ombe, ndipo tunapopatikana na tunafanya kipindi hiki kinachoitwa Je, ndivyo neno lisemavyo? Na leo tutaangalia kuhusu neema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wanatazama kipindi hiki. Asante kwa maana Bwana umeachilia neno kwa mtumishi wako. Tunapokwenda kujifunza, Roho Mtakatifu ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi mimi kwa majina yangu ninaitwa Edgar Nzalalila, ni mchungaji msaidizi na nipo na babangu ambaye,
Pastor Alex Philbert Kayagula.
amen, ambayo tunapatikana hapa Eden Park.
Amen.
Kwa hiyo nimkaribishe mchungaji kiongozi ili apate kutufundisha neno kuhusu neema. Karibu sana mtazamaji, ujifunze pamoja nasi. Karibu sana baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini hasa nafikiri umebarikiwa kuweka mada hii na kuniuliza kwa sababu ya maswali ambayo yanajitokeza sana kupitia fundisho hili la neema.
Amen. Amen. Amen.
Na neema, fundisho la neema ambalo ni kama limekuwa na mapana sana, lakini bahati mbaya niseme niite ni bahati mbaya kwa kanisa la Mungu.
Amen. Amen.
Neema namna inafundishwa bila maarifa imekuwa ni neema ambayo inalifanya kanisa lionekane kama halina utaratibu.
Amen.
Lakini naomba dunia ielewe, naomba watu wa Mungu wasikie, kanisa, Bwana Yesu asifiwe, ni chombo hai cha Yesu Kristo mwenyewe.
Amen. Amen.
Lina utaratibu, lina mwongozo, na tunajivunia neno la Mungu aliye hai.
Amina, amina.
Japokuwa wamejaribu kulipiga neno hili kwa hila, kwa namna yote, na kujaribu kuharibu kweli ya Kristo, lakini asante Mungu, Mungu wetu ni Mungu anayejipigania mwenyewe.
Amen.
Sasa unapokuja na mada hii ya neema na kutaka fundisho hilo, sijui unataka nifundisho kwa maana ya una swali, kuna swali, una hoja juu ya neno hilo, ama nasema tu nini unasema?
Amina, amina. Hapana, sina swali ila na tunachotaka kujifunza zaidi kuhusu neema.
Juu ya neema.
Amen.
Okay, neema jinsi ninavyoifahamu mimi, kabla sijaanza kwenda hata kwenye maandiko huku ndani.
Naam.
Neema ni kustahilishwa wakati tulikuwa hatustahili.
Naam. Amina, amina.
Tafsiri rahisi kabisa, neema, mtu umepata neema, umestahilishwa.
Amen.
Na ni Yesu Kristo mwenyewe alitustahilisha msalabani.
Amina, amina.
Alitustahilisha vipi? Kwa kazi aliyoifanya Yesu Kristo msalabani, kwa kazi aliyofanya Yesu alipokuja duniani na mpaka kwenda msalabani, akihubiri Injili na akiokoa watu, akiponya watu na kuwafungua wengi, na akatutangazia tumepata wokovu na tumepokea huu wokovu bure kwa neema.
Amen.
Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Lakini kuna neno moja analisema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen. Amen.
Tunaona kwamba sasa tunamwendea Mungu, tunapata wokovu, tunapata hakikisho la uzima wa milele kwa njia mpya, yaani Yesu Kristo. Watu kumpa Yesu maisha, kumpa Yesu maisha ni jambo la kujikana. Amesema Yesu mwenyewe, anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajituke msalaba wake, anifuate.
Amen.
Lakini fundisho hili la neema kuwa kama kitu holela na kufanya kama wanavyotaka linatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako maandiko machache ambayo wanayatumia ambayo ni Paulo ndio aliyasema.
Amen.
Mfano, kuna andiko la Wagalatia 2 mstari wa 16. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui umefika mtumishi?
2:16.
2:16 Wagalatia, hebu soma usikilize.
Amina, amina. Biblia inasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo.
Amen. Mstari wa 16 tu.
Amen.
Umemaliza.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Ya sheria.
Amen.
Amen.
Tumemwamini Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Sema amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukichukua maandiko kama haya ukayakata vipande vipande, ukalibeba peke yake kama lilivyo, ukaunganisha na maandiko mengine yao katika kitabu cha Warumi, tukisoma na Waefeso pia, also tusome na Waefeso sura ile ya pili mstari wa 8 na wa 9. Amen.
Amen.
Amen. Kama umefika soma pia haraka tena tuone.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9.
Amen. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Ukisoma ukaishia hivyo tu. Ukisoma ukaishia tu hivyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini natupasa tuwe wachambuzi na tuwe wasomi wazuri wa neno la Mungu.
Amen, amen.
Anasema si kwa matendo. Matendo yapi? Kwa sababu unapoisema sheria kwa maana ya Torati,
Naam.
tunaitambua inavyojifafanua kwa zile amri, sheria na hukumu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Matendo yapi? Kuna sheria zilizokuwa zimewekwa za kuabudu. Kuna sheria mfano zilikuwa zile za, hata unaona Yesu alikutana na alipata shida na Mafarisayo juu ya namna ya kunawa mikono paka kwenye viweko.
Amina, amina, amina.
Sheria. Kulikuwa na sheria za sikukuu, kulikuwa na sheria za kuchinja wanyama kwa maana ya sadaka na vitu mbalimbali kama hivyo.
Amen. Amina, amina.
Tunazisemea sheria hizi ambazo ndio hazitupi tena nafasi ya kuokolewa, kwamba hizo hazina nguvu tena. Tunaokolewa kwa neema, kwa maana ya kwamba yupo Kristo ambaye tunaweza tukamwangalia, na tukiitia damu ya Yesu, damu yake tumepata wokovu bure bila kuhangaika na mambo kama hayo.
Amina, amina.
Au tunasemea yapi? Kwa sababu ukiniambia neema kwa maana ya kemeo la dhambi, narudi kwenye point yangu. Mtume Paulo huyo huyo ambaye anasema juu ya neema, ndiye Paulo huyo huyo ambaye mara nyingine amekuwa na umakini akionya pia kwa habari ya dhambi.
Amen. Amen.
Paulo kaikemea dhambi, na mahali pengine hasa kwa habari ya zinaa, Paulo amesema waziwazi, amesema ikimbie zinaa.
Amina.
Je, kwa sababu ipo neema? Tunasikia mafundisho ya kuna jamaa mmoja, mimi watu sijui nitumie lugha gani, natia hasira, lakini Mungu atupe uvumilivu.
Amen.
Jamaa mmoja mimi nasema anajiita, I can't call him, mimi siwezi kumuita mtume. Amen.
Yes, amen.
Biblia inasema amewajaribu wale mitume na wakaona ni waongo. Amefundisha juu ya kuoa hatuna mipaka, unaweza ukaoa vyovyote unavyotaka. Anasema Yesu alitengeneza konyagi. Na anasema Yesu kilichompeleka msalabani ni kwa sababu alitengeneza nini? Konyagi.
Yeah.
Kuna watu walikuwa hawataki pombe. Yule kijana anasema, yule mtumishi anasema haya mambo ya kufata haya maneno yameshapitwa. Haya mambo ni ya kuachana nayo. Wewe angalia tu, wewe ni saa neema, wewe ni Kristo.
Amen.
Unaweza kama unataka kuoa wawili ruksa, hamna shida.
I say.
So hata wanne au watazidi hata wenye sheria kuoa wake wengi, hata kwa sababu hakuna sheria yote, hata kuoa 7, 10 ruksa.
Ruksa kwa sababu ya neema.
Lakini hata kama hiyo inakuwa hivyo, je, kwa mujibu wa kanisa kama kanisa ni sawa sawa? Ni sahihi kweli, mtumishi wa Mungu?
Si sawa. Neno litaongea.
Naomba unisaidie hapo,
Neno litaongea.
Kwamba ni kwamba kanisa liko kwenye uhuru na neema hiyo kiasi ambacho hatuna na sisi mwongozo ambao unaweza kutusaidia kutupa dira tunakwenda wapi.
Amen.
Kanisa linapaswa kuwa takatifu, na zaidi sana kanisa linapaswa kuwa mwalimu na kioo. Kanisa linapaswa dunia ijifunze kutoka ndani ya kanisa.
Amen, amen.
Kanisa linapaswa ligeuze mienendo ya watu. Kanisa linapaswa libadili mienendo ya mateja na kuja kuwa watu wazuri wa Mungu, kuokoa waganga na wachawi na wamtumikie Mungu.
Amen, amen. Amen, amen.
Niishie hapo kwa leo, na Mungu akubariki ndugu mtazamaji, lakini naomba uendelee kufuatilia channel yetu, tuendelee kujifunza, na tunaanza kuwa na madarasa haya, itakuwa mfululizo na mfululizo na mfululizo. Karibu tutapata mada ya kupandisha kwa ajili ya kusema na wewe, na hasa kwenye ma YouTube huku ndo kumechafuka, kumechafuka. Mtu anainuka anasema anavyoweza kusema na hakuna anayeweza kumsaidia kumrekebisha kule, kisha litoa amelitupa kwenye mtandao amemaliza. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tunahitaji kuona walimu wengi huko pembeni pia wainuke wengi, wazidi kutoa mafundisho ambayo yatasaidia jamii kubwa, injili ihubiriwe kwa nguvu zote.
Kwenye mitandao wakati wengine wanachafua, basi wainuke wengi wanaoendelea kusaidia na kulijenga kanisa la Mungu.
Amina. Amina, amina.
Mungu awabariki. Naomba tumshukuru Mungu tunapomaliza hapo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lifupi na kwa ajili ya mtazamaji wetu na kwa ajili ya somo hili. Asante kwa sababu ya kila anayeenda kusikiliza fundisho hili. Mungu, endelea kulijenga kanisa lako Bwana Yesu na kuliatamia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.